Nikukaribishe msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi inayokwenda kwa jina la Zaza. Na sehemu ya kwanza tumeshia pale ambapo Zaza amefurahi sana kurudishiwa redio yake, akiwa anaamini kuwa sasa ataendelea kumsikiliza Kasim ambaye amekuwa ni kivutio kwake sana na ni mwanaume pekee ambaye anatamani kuwa naye. Je, sehemu ya pili itakuwaje? Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Zaza sehemu ya pili. Baada ya pale nilimsaidia mama kusuka vikapu na kuvipeleka sokoni. Kisha nilienda ziwani kuangalia kama watu wamesharudi kazini. Nikakuta mitumbwi imefunikwa na maturubai. Sikujali sana, nilirudi nyumbani kusubiria jahazi la huba lianze. Nikafungulia sauti ya juu ili nisikilize kwa raha. Katika kipindi cha hiyo siku, Kasim alisema ameandaa surprise kwa ajili ya wasikilizaji wake. Atauliza swali na atakayejibu wa kwanza na kwa ufasaha kupitia meseji, basi angempa zawadi kubwa ambao hata isahau maishani mwake. Mimi huwa nasikiliza tu pasipo kuchangia chochote, lakini siku hiyo nikawa na hamu ya kujibu swali atakalouliza. Nilienda chumbani kwa mama nikakuta amelala. Nilinyata taratibu, nikachukua simu yake pasipo yeye kujua, kisha nikarudi na kukaa pembeni ya redio kusikiliza. Swali alilouliza Kasim lilikuwa ni hili: je, utamjuaje mtu mwenye mapenzi ya dhati? Nilipolisikia swali, nilivuta simu haraka nikaandika hivi: kumjua mtu mwenye mapenzi ya kweli ni rahisi sana. Kwanza, anajali kwa namna yoyote ile, atahitaji pia kujua hali yako kila wakati. Pili, hawezi kuruhusu shida ama tatizo lolote likupate, na kama litakupata basi atakuwa mstari wa mbele kuhakikisha na kusaidia kutatua. Tatu, atajitoa sana kwako. Muda wake mwingi atautumia kuhakikisha anakupa furaha na kukupa msaada hasa pale utakapo uhitaji. Nne, ni rahisi kukusamehe hata uwe umemkosea nini. Msamaha ni kitu kizuri kwenye mahusiano. Bila kusamehana hakuna amani. Ni hayo tu machache, na kuna mengi zaidi ya kumjua mtu mwenye mapenzi ya dhati. Jina langu naitwa Zaza, nipo Mwanza. Msikilizaji, nilimaliza kuandika ujumbe wangu, nikausoma kwa mara nyingine na kuutuma. Kiukweli sikufikiria kama ningeweza kushinda, maana kuna watu wengi zaidi yangu wanaojua mambo mengi juu ya mahusiano. Basi bwana Kasim alifungua zoezi la kutuma meseji, akatupeleka breki fupi ili apate jumbe zilizotumwa na kumpata mshindi. Nilikuwa na subira kwa hamu kujua zawadi iliyoandaliwa. Kwa haraka nilijua labda tisheti ama hela, maana redio nyingi za Mwanza ndo zawadi wanazotoa. Baada ya breki kuisha, Kasim alirudi kumtaja mshindi, lakini kwanza alianza kwa kutaja zawadi yenyewe. Kasim alianza kwa kusema, kama mnavyojua jamani, huu ni msimu wa wapendanao, na maanisha Valentine. Na mimi nikaona zawadi nzuri ni kutoka dina siku ya Valentine Day na mrembo mmoja ambaye amejibu swali kwa ufasaha. Jamani jamani, kusikia vile nilipata furaha, nikajiweka tayari kumsikia mshindi. Na mshindi ni Diana. Alishangilia asijue mwenzake, huku moyo wangu ulikuwa unataka kupasuka. Yaani kabisa aende dina na msichana tofauti na mimi. Sikutaka kuamini, nilizima redio na kuanza kulia. Na hapo ndipo ambapo niliamini kuwa mapenzi yana nguvu kubwa sana. Unamlilia mtu ambaye hata hujamuona wala hudhani kama utakutana naye. Mapenzi ni hatari sana. Nilijilaumu pia kwa kutoandika ujumbe mfupi wa kuvutia. Huenda ningeshinda na kufanikiwa kwenda dina na Kasim, lakini hata ningeendelea kujilaumu isingesaidia maumivu niliyokuwa nayo moyoni wakati ule. Nilinyanyuka na redio yangu mkononi, nikaenda chumbani kulala. Palipokucha asubuhi na mapema mtaani, stori zilikuwa za Kasim na Diana. Wakati walitamani kumuona Diana mwenyewe yupoje. Si unajua tena wanawake wenye wivu wanavyokuwa. Mimi sikuthubutu kutia neno, maana kwa hasira nilizokuwa nazo ningetukana watu bure wanione mbaya. Nilipeleka vikapu vya mama sokoni na hata sikukaa sana sababu ya mawazo. Nilirudi nyumbani haraka na breki ya kwanza nilijilaza kwenye mkeka.
Ehe, mke wa Kasim, umesikia kilichojiri kwa mumeo? Mama alinitania sana kuhusiana hilo. Mama, naomba uniache. He, sasa hasira zako unaniletea mimi? Ha, nitakushangaa. Bado sijakata tamaa mama. Lazima utaona Kasim ananioa. Mwanangu, huwezi jua, akimuona Diana anaweza akampenda. Utasikia tu redioni ndoa inatangazwa. Hapana, sitaki. Usiseme hivyo mama. Nakuambia mapema ili yakitimia usiumie sana mwanangu Zaza. Mimi sitaki mama. Nilinyanyuka haraka na kuondoka eneo lile, maana utani wa mama ulikuwa ni utani wa ngumi kabisa. Nilienda ziwani nikakaa huko peke yangu kwa muda mrefu. Njaa ilipoanza kuniuma, nikaona ni heri nirudi nyumbani. Nilikuta mama amekaa na Zuri wakinisubiri kwa hamu. Sikujua nimefanya nini. Niliogopa sana. Nilipunguza mwendo kiasi, lakini mama alikuwa ameshaniona. Fanya haraka Zaza, ujue tunakusubiri wewe. Mama alipiga kelele. Nimefanya nini mama? Sogea hapa. Nilisogea nikawafikia. Nilikaa kwa tahadhari ili kama mama alikuwa na mpango wa kunipiga nikimbie mapema. Zaza, jana ulitumia simu yangu. Nilikuna kichwa na kuuliza tena, jana ulitumia simu yangu? Ndiyo mama. Sawa, kuna mtu amepiga karibia mara tatu, anakutafuta wewe. Nimemwambia umetoka. Ni nani? Nilishangaa sana kusikia kuna mtu amepiga kwenye simu ya mama ambaye hata mama mwenyewe hamjui na ananiulizia mimi. Unaniuliza mimi wakati unajua fika uliyeongea naye jana ni nani? Mama aliniangalia kwa jicho la udadisi. Hapana mama, sikuongea na mtu mbona? Kwa hiyo wewe sio Zaza? Amekosea jina sio? Lakini kabla sijamaliza sentensi simu ilianza kuita. Haya, anapiga tena. Mama alinipa simu. Kwa uoga nilichukua na kupokea. Hai, Zaza sio? Sauti tamu ya upande wa pili ilisikika. Ndiyo, ni mimi. Bora nimekupata mama. Nimekutafuta sana. Naongea na nani kwani? Nilipata wakati mgumu kuitambua sauti yake, lakini nishawahi kuisikia mahali. Sikumbuki ni wapi. Ni mimi Kasim. Kasim? Ya, ni mimi. Ni wewe kweli? Nilirukaruka msikilizaji na simu sikioni. Okay, sasa Zaza, najua jana ulikuwa unasikiliza kipindi usiku. Ndiyo, nasikiliza kila siku Kasim. Hakuna siku niliyokosa, labda juzi mama alipoficha redio yangu, mpaka nakopa betri kusikiliza kipindi chako. Yaani, nasikiliza mpaka basi, maneno yalinitoka kwa kweli baada ya kusikia sauti ya Kasim, na wala sikuamini kabisa. Vizuri, so jana mshindi wangu alikuwa Diana, lakini kwa bahati mbaya ameniambia hawezi kutoka na mimi, ana images. Ikabidi tutafute mshindi mwingine na tumekupata wewe. Eh? Unasema kweli? Ndiyo, hongera sana Zaza. Utatoka na mimi siku ya Valentine Day. Asante sana Kasim. Asante sana jamani Kasim. Usijali Zaza, siku ikikaribia tutakupigia simu kukupa maelezo. Sawa Kasim, ujue nakupenda sana. Natamani unioe. Nilisubiri jibu upande wa pili nikaona kimya, kumbe tayari simu ilikatwa kitambo. Mimi nilianza kufunguka wakati mwenzako tayari ameshakata simu. Kukatwa simu msikilizaji hata haikuniuma. Kikubwa ndoto yangu inaenda kuwa kweli. Niliruka huku na kule, mama na Zuri wakawa wananishangaa tu. Unajua Zaza, wewe ni mtu mzima, lakini unafanya mambo ya kitoto sana. Zuri ni mdogo, lakini amekushinda. Mama, nilimfuata na kumbusu mama. Kuna nini? Ulikuwa unaongea na nani kwenye simu? Ni Kasim mama amenipigia, huwezi amini. Anataka nini? Na namba zangu katoa wapi? Zaza, umefanya nini? Jana aliuliza swali redioni, nikajibu vizuri, ndiyo amenipigia kuniambia nimeshinda. Umeshinda nini? Si zawadi mama. Zawadi yenyewe ni kutoka naye siku ya Valentine Day. Nini? Hapana, siwezi kukubali binti yangu atoke na hawa vijana wa mjini. Zaza, mpigie mwambie nimekataa. Mama, unajua kabisa nimekuwa nikisubiri bahati kama hii kwa kipindi kirefu. Ndoto yangu inaenda kutimia kweli. Tafadhali usinikatili hivyo mama yangu. Acha unione mbaya, lakini jua tu huendi mahali Zaza. Nitaenda, lazima nitoke na Kasim.
Sikubali. Msikilizaji, nilianza kulia baada ya kusikia mama ameanza kukomalia swala la mimi kutoka na Kasim. Mama, mwache tu, acha aende. Zuri mdogo wangu alinitetea. Hakuna mahali anaenda, amwambie mapema kijana wa watu atafute mtu mwingine, ila kwa yeye hapana. Mama, usinifanyie hivyo, na kuomba mama yangu. Nitoke na Kasim ni mara moja tu, sitakuomba chochote. Sirudii mara mbili sasa. Ukiendelea kunisumbua nitakupiga kama mtoto. Nitasahau kabisa kama wewe ni mtu mzima. Sawa mama. Msikilizaji, nilinyong'onyea lakini sikukata tamaa. Nilitumia kila nafasi niliyoipata kumshawishi mama. Nilifanya kila kitu ili tu aniambie Zaza mwanangu na kuruhusu uende, lakini bado aliniwekea ugumu. Hapo bado siku moja ili siku yenyewe ya Valentine ifike. Kwa ajili ya Kasim nilikuwa tayari kutoroka, ila peke yangu nisingeweza. Nilimuita Zuri mdogo wangu pembeni na kumuomba msaada. Dada, kwa nini umeniita nyuma ya nyumba? Zuri, nahitaji msaada wako mdogo wangu. Msaada gani? Kuhusu kesho, siku ya Valentine. Dada Zaza, mama ameshakataa na nimejaribu kukuombea ila ndo hivyo hataki. Najua hilo. Mimi kesho nitaenda. Nachotaka unisaidie kutoroka bila mama kujua. Umefikia huko? Ndiyo. Zuri, huwezi kunielewa kwa nini natamani kwenda. Hii nafasi nzuri ya kuuridhisha moyo wangu. Unajua jinsi gani navyompenda Kasim. Unampenda mtu ambaye hujawahi hata kumuona? Huwezi jua pengine ana mke. Sijali hilo mdogo wangu. Hata kama ana mke ataniambia mwenyewe na sio wewe. Kwa hiyo utanisaidia au mimi nitakusaidia? Wakati tunazungumza, sauti ya mama ilisikika nyuma yangu. Alikuwa amesikia kila kitu nilichokuwa naongea. Alitia huruma kweli mpaka na mimi nikaanza kujihisi vibaya. Kwa hiyo mwanangu Zaza, umeamua kabisa unataka kwenda kwa huyo Kasim? Mama, tafadhali niruhusu niende, ni siku moja tu. Hiyo ni sehemu ya pili ya simulizi inayokwenda kwa jina la Zaza. Je, mama Zaza atamruhusu Zaza kwenda kuonana na Kasim, mtu ambaye anaonekana waziwazi kwamba anampenda ijapokuwa hajamuona? Licha ya ushauri mwingi anaopewa, lakini hasikii lolote, haambiliki kwa lolote. Je, mama Zaza atakubali kumruhusu mwanaye aende kuonana na mwanaume huyo? Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Zaza. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii.